Kuna baadhi ya wanawake wanapitia changamoto ya ukavu kwa muda mfupi, lakini wengine wakipitia changamoto hiyo kwa muda mrefu. Wanawake ambao wanapitia changamoto ya ukavu ukeni, unajikuta kwamba wakati unatakiwa kushiriki tendo la ndoa akili yako haipo pale, na mwisho wa siku unashindwa kupata ule ute na unajikuta uke wako ni mkavu. Lakini mwingine inatokana na kwamba ana mabadiliko ya hisia. Yawezekana ukawa umepitia kitu ambacho kimekuhuzunisha ama ukawa umepitia kitu ambacho kimekuletea hali ya kwamba haujisikii vizuri, na mwisho wa siku unajikuta unapitia changamoto hiyo, na tunategemea kwamba kama ni kwa muda mfupi isizidi wiki moja ama wiki 2, na ukiona imezidi hapo basi utakuwa kwenye kundi hili la pili. Kundi lingine ni kwamba wale ambao wanapitia changamoto hii ndani ya muda mrefu, inaenda wiki 2, wiki 3, mwezi mzima, miezi 2 mpaka miezi 6 au mwaka mzima, na wengi wao sababu inakuwa wana maambukizi sehemu za siri ama wana changamoto ya homoni ama wana fungus, hivyo wanatakiwa kutibia changamoto hizo ili kuondokana na changamoto yao. Basi mpaka hapa utakuwa unatambua kwamba wewe upo upande gani, na endapo upo upande wa yule ambaye anatakiwa kupata matibabu, ni vizuri ukapata matibabu. Fuatilia akaunti hii, utajielimisha mengi zaidi kuhusu afya ya uzazi wa mwanamke, lakini usisahau kulike na kushare na marafiki zako ili na wao wapate kujifunza.